55 nyuma katika mkoa huu wa Arusha, viongozi wa nchi yetu wakiongozwa na Rais wa Tanganyika, wakati ule Rais wa tano, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, waliunda azimio lililokuwa maarufu likiitwa Azimio la Arusha. Misingi ya azimio lile mpaka leo bado tunaiishi, pamoja na kwamba baadhi ya maazimio yale leo hayatumiki, lakini misingi yake bado tunaiishi mpaka leo. Ningeomba kwa ukubwa wa mji huu wa Arusha na historia yake, mkimaliza mkutano huu mtengeneze maazimio ya Arusha ambayo yataishi katika sanaa yenu kwa miaka mingi ijayo. Mkitoka hapa mtengeneze azimio la Arusha ambalo mtalisimamia na litanyanyua sanaa hii. Wengine tumekuja huku kwa sababu ya kuwaunga mkono nyinyi, tunawapenda nyinyi, tumekuwa tukiwaona. Namuona hapa mzee wangu Mwogo Mchungu, unakuwa nyumbani unaangalia TV, unamwangalia yeye. Kabla ya hapo tulikuwa tunasikiliza kwenye maredio kina mzee Maoka, unasikiliza vipindi. Kwa hiyo sisi wengine ni wadau wa sanaa, lakini tunasikitika kuona kwamba kuna wakati ukubwa wa industry hii bado haujazalisha matokeo chanya. Jana nilikuwa namwambia kakaangu JB kwenye ndege, ukubwa wa jina la Jacob Steven huwa namtania, kwa hiyo msichukulie. Ukubwa wa jina lake na mwili wake na kipato chake havilingani. Si kwamba lofa, lakini Jacob Steven anatakiwa awe katika level ya waigizaji wakubwa wa Kimarekani, wakubwa wakubwa sana, kwa sababu ni mtu maarufu, amefanya makubwa na wengi hapa. Nilikuona shekhe wangu hapa alikuwa anatoa dua, ni mtu msomi. Sijui kama mnajua kama mzee ni msomi mkubwa wa mambo ya dini. Mnafahamu? Sio Alhaji, amesoma Maka. Ukisema Alhaji unakuwa unakosea. Ni msomi, amesoma King Abdulaziz au Jamia amesoma. Amesoma Madina au King Abdulaziz Maka. Ni msomi wa mambo ya kidini kweli kweli. Lakini kaamua kuwa na nyinyi. Sasa hawa watu hawatakii wafe wakiwa maskini. Wamefanya mambo makubwa. Tengenezeni azimio, ondokeni na azimio hilo, linaweza likazalisha hata kama sio kizazi cha sasa, kizazi kijacho ambacho kitalipa na kitakuwa na wasanii matajiri. Ndugu zangu, hilo ndio ombi langu. Mwisho niwashukuru sana. Jana nilipata mapokezi makubwa sana ambayo yalinipa faraja sana. Sijawahi kupokelewa vile. Nilipohama Simba kwenda Yanga nilipokelewa vile. Jana ni mara ya pili. Mapokezi ya jana yamezidiwa kidogo na yale niliyohamia siku niliyohamia Yanga. Yamezidiwa kidogo. Kwa hiyo nawashukuru sana waigizaji, kakaangu Mtambalike Singo, Mzaramu mwenzangu, uliandaa mapokezi ya kifalme sana. Nakushukuru sana. Lakini ndugu yangu Jimmy Mafufu, msemaji mwenzangu, nakushukuru sana wewe, tumeshirikiana katika kuhakikisha kwamba napata mwaliko huu. Lakini kakaangu Mchoma, mwenyekiti wangu, siku hizi umeacha kuandika mambo yetu ya mpira, rudi uandike. Lakini mwisho kabisa kabisa nimshukuru sana Auntie Ezekiel.